Wapiga kura kwenye daftari la mkazi. Sisi kama vyama vya siasa vyote tulishiriki kuhamasisha wanachama wetu, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tulishiriki kuhamasisha wanachama, wapenzi, wakereketwa na wananchi wenzetu kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Baada ya hapo, hatua iliyofuata ilikuwa ni kuandaa ama kutafuta ama kuteua wagombea kwenye vyama husika. Ni pekee Chama cha Mapinduzi tu ndo kilionyesha wazi namna gani kinawapata wagombea wake kwenye nafasi ya wenyeviti wa mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Lakini vyama vyote vingine vya upinzani hawakuonyesha mchakato wao kuwapata viongozi hao. Hiyo ndio demokrasia na hiyo ndio dhana ya kuendelea kuishi demokrasia ya kweli. Na sisi kama chama tawala ni chama kiongozi, lazima tuwe mfano na kwa vyama vingine waweze kujifunza namna gani tunaendesha chama chetu ndani, lakini pia nje ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo ilikuwa sasa ni uteuzi wa wagombea kwa upande wa serikali. Hatua zilifanyika. Tunapozungumza kwamba Chama cha Mapinduzi kinagandamiza upinzani, sio kweli. Nyie ni mashuhuda, zaidi ya 40% kwenye mkoa wetu huu wa Katavi wapinzani hawajasimamisha wagombea kwenye maeneo mbalimbali, na hii ni dalili tosha ya vyama vyao kuwa dhaifu na kwamba hawakujiandaa na mchakato huu wa uchaguzi. Lakini mbali na hilo, inaonyesha dhahiri uimara na utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu inafika sehemu watu hawana ajenda, watu hawana hoja, vyama vya upinzani hawajasimamisha wagombea. Baada ya uteuzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tulibaini baadhi ya maeneo wapinzani wameenda kusimamisha wagombea ambao sio wakazi wa maeneo husika. Wagombea wengine walisimamishwa ambao hawajajiandikisha kwenye daftari la mkazi. Na mbele zaidi tukakuta baadhi ya wagombea pia hawajui kusoma na kuandika kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi zinazotuelekeza na sifa za wagombea. Kwa nia njema, Chama cha Mapinduzi tukiri wazi kwamba tuliweka mapingamizi kwenye hayo maeneo na maamuzi yalitolewa. Yako mapingamizi ambayo yalikubaliwa na mengine yalikataliwa. Na sisi Chama cha Mapinduzi yako maeneo ambayo tuliwekewa mapingamizi. Tumepoteza sisi kama Chama cha Mapinduzi zaidi ya vitongoji 7 kwenye mkoa wetu wa Katavi tumepoteza, na tumekubali. Lakini tutoe rai kwa wenyeviti hawa wa vitongoji kwamba serikali na ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Waisome vizuri kwa sababu wanakwenda kutekeleza ilani hiyo. Lakini sambamba na hilo, sisi Chama cha Mapinduzi tumekubali na tuko tayari kushirikiana nao kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu wa Katavi. Lakini hatutamvumilia kiongozi yoyote ambaye atakwamisha nia njema ya sisi kama Chama cha Mapinduzi na serikali yetu kuwaletea maendeleo wananchi katika maeneo husika.